Atakalo isabiwa mja siku ya Kiyama, awwal ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Jambo la mwanzo kabisa Muislamu katika matendo yake yote aliyoyafanya ya kheri ataulizwa kuhusu amana ya ibada hii ya sala aliitekeleza vipi. Wewe uogope kwamba jambo la mwanzo mu'min ataulizwa siku ya Kiyama kabla ya hija, zaka, saum na mambo mengine, anaulizwa kwanza swala, ibada hii ya swala uliitekeleza vipi? Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika wale wenye kutekeleza ibada ya swala. Hata watu wa motoni wataulizwa na wale walinzi wa moto, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin, ni kipi kimechokuingizeni katika moto huu mkali, moto wa saqar? Lam nakum minal musallin, sisi tulikuwa duniani ni Waislamu, lakini ibada ya sala tulikuwa hatuna mpango nayo, tunaona ni kupoteza muda na wakati. Na hili la kuacha sala limewakumba wengi, si mashehe, si waumini. Imekuwa sala tunasali tunavyotaka sisi, sio kama vile Mwenyezi Mungu alivyotulazimisha, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, kwamba sala ina wakati wake maalumu umepangiwa. Na Mtume anatuambia katika amali bora kuliko zote ni sala ndani ya wakati wake, mtu kusali ndani ya wakati wake. Na haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu, anatulazimisha sisi kwamba swala imewekewa wakati maalum, na wale wanaochelewesha sala wanasali nje ya wakati, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, ole wao waja ambao wanasali lakini wayuakhiruna an waqtiha, wanachelewesha muda ule wa sala bila sababu yoyote ya udhuru ya msingi. Utakuta tu kashughulishwa tu na mambo yake, tasali baadaye. Hili jambo litatuangamiza. Kwa hiyo ili Waislamu tupate salama katika dunia yetu, mambo yetu yafanikiwe, ni Waislamu tujitahidi kutekeleza ibada ya sala. Istainu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haja zetu tunazolia kila siku, lakini msingi mkubwa, dua kubwa ni Muislamu awe na subira, japo ana matatizo, asiache ibada ya sala. Lakini jambo hilo ni katika wale ambao wanaomhofu Mwenyezi Mungu na kumnyenyekea ndio wataweza kufanya mambo kama haya. Hivi hivi mtu akishapata tatizo kidogo, basi hata sala tena hata msikitini umuhoni. Kwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tutekeleze ibada ya sala, kwa sababu jambo la mwanzo litakaloulizwa siku ya Kiyama itakuwa ni sala. Sasa ikiwa sala yako in ujidat naqs Imepungua, imekutwa haukuisali kwa ukamilifu. Ruddaha wasairu amali, inarudishwa na amali zako zingine zote ulizozifanya, kwa sababu uliikata sala, basi na amali zingine hazipokelewi.